Huyu mama mpe haki yake.
Sasa mahakamani.
Bado sijamaliza.
Hivi
Sijamaliza.
Kwani ulianza kusema?
nisikilize. Nishakwambia hivi, haki zake ataenda mahakamani. Umeshaelewa? Haki zake atafanya nini?
Mahakamani.
Ataenda mahakamani. Ninachokuomba kuanzia sasa hivi, naomba niache niondoke. Kama anataka haki zake aende mahakamani. Umeshaelewa? Usinisumbue tena. Na hii mic yako sitaki tena. Wewe. Sana mimi.
Wewe
Unataka fujo?
Dada, naomba nipishe.
Ah, unaweza fujo?
Ngoja kwa mtoto,
Umenielewa?
Ah, unaweza fujo?
ngoja ngoja ngoja. Ngoja.
Unaweza fujo?
Ah, ngoja.
Unaweza fujo?
Atoki mtu hapa.
Hata hivi
Ngojea. Sisi yapaswa tuongee.
Huyu aende mahakamani. Umeshaelewa? Kuna wanasheria, kuna mahakama, aende sehemu yoyote. Mimi simpi hata kimoja brother. Mali zitaondoka na mke mdogo.
Unasemaje?
Umeshanielewa?
Yaani kwamba
Sitoi chochote.
Maji gani unywe?
mnywe maji ya hebu nenda kwenu.
Nenda nje.
Tena utanunulia maji.
Unywe maji yetu, nenda nje.
Bye.
Bye.
Nendeni mahakamani.
Bye bye.
Tutakutana.
Yo.
Nimekuachia na huyo
Tutakutana.
Hilo
akae naye.
Yupi?
tutakutana.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Kwa mfano, ikitokea mume wako au mke wako amekuaga ana safari ya kikazi, anaenda mkoani au nje ya nchi, alafu baadaye katika pitapita zako ukakutana naye, je, utachukua hatua gani? Mimi naitwa Ivan Oneseven, the king of relationship contents, kutokea hapa maabara ya mahusiano, mahala ambapo tafiti mbalimbali za kimahusiano zinafanyika. Nipo na mama yetu, amekuwa ni mtu ambaye ananitafuta tangu nipo kusini, ambapo nilikuwa naendelea na maabara ya mahusiano kusini tua. Kaniambia, mwanangu, nina changamoto kubwa kubwa ambayo inanikumba na ninaomba msaada wako. Kwa ufupi, mama yetu anapitia changamoto au tatizo la kizazi, yani kwa jina maarufu wanaita ugumba. Kwa hiyo nilipofanya ile issue ya yule dada wa kule kusini, mama akanitafuta akaniambia, bwana, mimi pia nina changamoto kama hiyo. Kwa hiyo tulipiga tu story mbili tatu then ikaisha. Lakini juzi akanitafuta tena akaniambia, bwana, nina changamoto kubwa kubwa zaidi ambayo imetokana na ile hali ambayo nilikusimulia mara ya kwanza ya ugumba. Kwa nikamwambia mama yangu, namalizana na kusini tua narudi Dar es Salaam, basi mimi na wewe tutakutana na tutazungumza. Leo Mungu si Athmani, tumepata nafasi ya kukutana na hapa tutazungumza tatizo lake tulijue na tujue nini kinamsibu, na mwisho wa siku tuone kama Mwenyezi Mungu atatuwezesha tuweze kumsaidia. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Karibu sana maabara ya mahusiano.
Ah, asante sana, nashukuru.
Sawa. Basi Mungu ni mwema, tumeonana.
Sikutegemea kama ningekuona. Nashukuru Mungu.
Apangalo Mungu mwanadamu hawezi kulipangua
Mungu nakumshukuru sana.
kabisa. Basi mimi nikukaribishe tena na nikuombe, ingawa uliniambia wewe ni muoga wa kamera, upendi mambo ya kuonekana kwenye kamera, ila mwisho wa siku hiki kitu mimi nafanya kwa ajili ya kukusaidia wewe, lakini pia kwa ajili ya kuiponya jamii, kwa sababu yawezekana matatizo ambayo unapitia kwenye jamii pia kuna watu wengi wanapitia, na ndio maana hata mimi nilipofanya ile tukio la kule Ruangwa, wewe uliona pia ukashare na mimi. Kwa hiyo inawezekana kuna watu wengi wanapitia situation kama yako. Hivyo ni kuombe, ingawa uliniambia unaogopa kamera, uweke kila kitu wazi hapa ili tuone tunashughulika vipi na jambo hilo. Karibu mama yangu.
Asante. Kwa majina naitwa Jane Shirima.
Jane Shirima.
Ndio.
Ndio.
Na tatizo kubwa sana kwenye familia yangu.
Ndio.
Na ndoa yangu ni ya muda mrefu sana. Lakini tatizo lililotokea kwangu, nilipata ujauzito. Baada ya kupata ule ujauzito, uliniletea matatizo makubwa mpaka hadi kizazi kuharibika. Kwa hiyo sikuwezekana tena kupata mtoto mwingine na mume wangu wa ndoa. Lakini mume wangu aliniambia atanivumilia na tukawa tunaishi kwa furaha tu, kwa sababu ni mfanyabiashara mkubwa na mimi alinifungulia biashara yangu. Kwa hiyo nikaendelea kufanya biashara yangu na anafanya biashara zake. Lakini siku zinavyozidi kwenda, naona upendo umepungua. Ananiaga anaenda kazi kwenye biashara zake, na kwa sababu ni mfanyabiashara huko Arusha. Kwa hiyo alikuwa anaenda anarudi. Lakini cha kushangaza,
Samahani kidogo, nina maswali, nisamehe kwa kukatisha.
sawa.
Kitu cha kwanza, mwanzoni ulitaka kujitambulisha kama Mrs., nikaona umeacha. Ni kwa nini ulitaka kujitambulisha Mrs. afu ukaacha Ukajitambulisha majina yako ambayo amekupa wazazi wako.
Kuna vingi ndani ya moyo wangu Vinaniumiza sana.
ambavyo vinakuumiza. Pole.
Na ndio sasa nimefikia hatua kustopisha hilo neno.
Sawa. Basi Niambie tu mimi, wewe ni Mrs.
Ndio.
nani?
Mrs. Macha.
Mrs. Macha.
Ndio.
Sawa. Swali langu lingine, umesema kwamba ulipata tatizo la kizazi ambalo lilitokana na kuharibika kwa ujauzito.
Ndio.
Ni miaka mingapi iliyopita na una muda gani tena hujapata ujauzito?
Ni kama miaka 4.
4 iliyopita.
Ndio.
Hujapata ujauzito.
Ndio. Na niliambia siwezi kuzaa tena.
Huwezi kupata tena ujauzito.
Kwa sababu kizazi kilitolewa.
Walikwambia wenyewe wataalamu wa afya.
Ndio.
Pole sana mamangu.
Asante.
Pole sana. Sawa, unaweza ukaendelea hapo.
Kwa hiyo baadaye nilivyoona mabadiliko ya mume wangu, nikajua hapa kuna dalili mbaya kwangu. Lakini siku zinavyozidi kwenda, moyo wangu unazidi kuuma kwa mabadiliko nayaona. Sasa rafiki yake ambapo ni shemeji yangu alikuwa ananitumia message, "Shem, nataka tuonane tuweze kujadili." Nikaona lakini hana mazoea na mimi ya kunitumia message, na akala nipigia. Aliponipigia akaniambia naomba tukutane, kuna kitu cha muhimu sana nataka nikwambie. Siku sita. Kwa sababu tunaheshimiana, na nikamtafuta tukaonana.
Yaani hizo message pia zilikuwa za namna gani? Alikuwa anasema nini?
Alikuwa ananiambia kwamba nataka aonane na mimi, kuna mambo mazito nataka kuniambia yaliyopangwa ambapo mimi siyajui. Yaani ni nyuma ya pazia. Kwa hiyo nikabidi.
Samahani, nikuombe pia. Unaweza ukaniruhusu nizione hizo message?
Sawa,
na kama utojali pia nizisome tu hapa.
Hamna shida.
Maana ni katika kutafuta dawa. Kwa hiyo lazima maumivu pia yawepo. Bana, mama ananipatia meseji ambazo walikuwa wanawasiliana na rafiki wa mume wake ambaye anamuita shemeji yake. Alikuwa anamwambia bwana, nina mambo nataka nikuambie muhimu. Kwa hiyo nataka nizisome message ili na sisi tusikie, tupate chochote kitu. Huyu anaitwa Shemeji Kusa Melelani. Ni anafanya shughuli zake Melelani?
Ndio.
Na mume wako pia ni anafanya shughuli huko?
Wote wanafanya pamoja.
Kwa hiyo ni mchimba madini manake?
Ndio.
Ni mchimba madini au ni mfanyabiashara wa madini?
Wanachimba madini.
Wanachimba madini.
Ndio.
Sawa. Nianzie tu kujua au hapa hapa?
Vyovyote vile.
Sawa. Ilikuwa ni saa 11 na dakika 35 PM, ikikaa 5:35 maana yake ni saa 11 na dakika 35. Anasema habari yako shemeji, mnaendeleaje hapo nyumbani? Ukamjibu ukamwambia hapa salama kabisa, namshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Shemeji, wewe ni mtu mwema sana na niliona wema wako kipindi kile mke wangu anaumwa. Hakika nilikosa msaada kabisa, lakini wewe pasipo kujali ukaja kumsaidia mke wangu kulala naye hospitali na kumhudumia kama ndugu yako. Ukamjibu ukamwambia usijali shemeji, sisi ni binadamu na tumeumbwa kusaidiana. Inapotokea mwenzako anapata tatizo ya kubidi ujitoe pasipo kujali utapata nini. Nakushukuru sana shemeji yangu, ama hakika wema ambao ulinionyesha wewe kipindi kile sitoweza kuusahau katika maisha yangu. Usijali shemeji. Je, anaendeleaje huyo mama Jean? Anaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu, tupo salama kabisa. Hapo kwa muda huo mawasiliano yaliishia hapo, then mkaendelea kuwasiliana. Ilikuwa ni saa 1 na dakika 11, yani kikaa 7 alafu 11 PM kwa saa 24 nadhani ni saa 1 ya jioni. Kaambia shemeji, muda ule tulimaliza maongezi, ila kusema kweli moyo wangu unagoma kabisa kuacha kukuambia hili ambalo lipo kwenye moyo wangu. Niambie shemeji, hata usijali, kwani kuna nini? Kuna jambo kubwa ambalo nikikuambia ama hakika hata usalama wangu nahofia, ila kwa wema wako moyo wangu unaniuma, na hii Kwaresma Najiona nitashindwa kumaliza ibada yangu vizuri. Niambie shemeji, kama kuna chochote niambie. Kwani bwana mkubwa alikuwaga anaenda wapi? Mimi aliniambia anaenda Arusha, atarudi baada ya wiki moja. Alisema kwamba kuna hasara imetokea kwenye biashara yake, hivyo lazima aende akaitatue yeye mwenyewe. Je, una uhakika na hilo shemeji? Kamjibu akamwambia ndiyo, kwa sababu si uwaga anasafiri mara kwa mara, kwani wewe hujui hilo? Najua, ila kuna kubwa zaidi shemeji. Binadamu ni wabaya sana, kuwa makini sana shemeji yangu. Ukaambia, mbona unanitisha? Yaani kadri ninavyozidi kuwasiliana na wewe nakosa amani, kwani kuna nini? Naweza kukupigia tuongee? Nina jambo kubwa la kukuambia, siwezi kuandika kwa message. Sawa, nipigie shemeji. Mara baada ya hapo nikaona of course hakukuwa na mawasiliano. Kaja, umefika? Nimefika. Upo kwa upande gani? Upande huu huku wa Restaurant ambako ulisema kuwe kumejificha. Kumejificha tena? Sawa, nadhani nimesoma na nimejiridhisha. Sasa inaonyesha hapo kama mlikutana.
Ndio.
Basi sawa, naomba uendelee mama yangu. Vumilia mama, vumilia mama yangu. Hayo ni mapito tu ya dunia, wala hayatoishi milele kwenye moyo wako. Leo yapo, kesho hayapo. Na ndio maana kama wanadamu leo unakuta tuna furaha, kesho kutwa tuna huzuni. Leo watu wanatupenda, kesho kutwa wanatuchukia. Leo unakuta mtu wewe unampenda, kesho kutwa umpendi. Kwa hiyo hizo ni changamoto tu na mapito ya dunia. Usijali mama yangu, niweke wazi. Jikaze mama, jikaze. Tafadhali nakuomba.
Sawa.
Au tuailishe kwanza, afu ukimaliza kulia tutaendelea.
Hapana, tuendelee.
Au hujapenda nilivyosoma hizo message?
Hapana.
Sawa.
Sawa.
Alivyokupigia simu au wewe ulivyompigia, sijajua nani alimpigia mwenzake. Mlizungumza nini mpaka mkakutana?
Alichonielezea kwenye message, aliniambia vingi hawezi kuniambia. Akaniambia atanipigia tukutane. Baada ya kunipigia tulikutana kweli, na tulikuwa sio sehemu ambapo ni ya wazi sana, kwa sababu ilikuwa ni kama private sana maongezi yetu mimi na yeye. Kwa hiyo baada ya kufika pale alianza kunielezea.
Wakati huo anakuambia hiyo private, ulikuwa unajua anataka kuambia nini?
Sikujua. Na kwa zile message alivyokuwa ananitumia, niliingia na hofu. Sio kawaida yake. Kwa hiyo baada ya kuonana naye alianza kunielezea. Inauma. Inauma. Kwa sababu sikupenda mimi kuwa hivyo.
Pole.
Na sio kwamba nilizaliwa mgumba. Nilikuwa na kizazi changu vizuri tu. Na nilibeba ujauzito vizuri tu. Kwa hiyo ni matatizo, ni Mungu alipanga. Lakini baadaye anakuja kuniambia niwe na kifua. Lakini nikamwambia naomba tu niambie.
Alikwambia uwe na kifua.
Nisije karibu rafiki wao. Na mimi kwa sababu nahitaji kujua kitu, ilibidi nivumilie, nijikaze. Alichonieleza, naambia mume wangu hajasafiri. Walikutana jana.
Alikwambia mume wako hajasafiri.
Hajasafiri, kwa hapa Dar es Salaam.
Lakini mume wako amekuaga amesafiri.
Amesafiri, ameenda Arusha. Na nikimpigia ananiambia niko Arusha.
Kweli?
Serious.
Kabisa. Hebu mpigie kwanza hapo kabisa kabla hatujaendelea. Afu muulize hivyo mume wangu uko wapi tuone atatujibuje. Bana, mama anasema kwamba mume wake alimuaga na safiri anaenda Arusha kibiashara. Lakini akakutana na rafiki yake ambaye amempa taarifa kwamba mume wake hajasafiri, yupo hapa Dar es Salaam. Kwa nini nimeomba mpigie kwa namba yake loudspeaker tafadhali.
Nishaweka. Hello?
Halo mke wangu. Halo.
Hello mume wangu.
Ndio, vipi mama?
Salama vipi?
Salama, habari za huko?
Salama, uko wapi?
Niko Arusha, niko Arusha.
Uko Arusha?
Niko Arusha hapa najiandaa, niko hotelini hapa natoka naelekea Mererani. Kuna shida?
Una uhakika uko Arusha?
Niko Arusha na hapa ndo najiandaa kuelekea Mererani. Nataka nifike mgodini mara moja. Nakupigia simu wakati nani nikifika mgodini, sawa?
Aya, sawa. Unakuja lini? Kata simu.
Sasa mama ulitaka kuharibu hapa. Hiyo kumwambia kwamba una uhakika upo Arusha, maanake utamsanua. Mimi nikwambia umpigie tu afu tujue. Mpigie tena muulize unarudi lini? Ila usilete hiyo jazba ya kwamba una uhakika, usifanye hivyo. Inabidi tuende taratibu taratibu.
Inauma.
Eh?
Mtangazaji, inauma.
Sawa, pole, najua inauma, pole. Mpigie, muulize tu unarudi lini?
Mume wangu.
Halo?
Nakusikia, unarudi lini?
Hebu na kuna watu naongea nao ni kama nadhani kama wiki moja, almost wiki moja nitakuwa nimerudi mke wangu.
Wiki moja?
Kwani kuna shida?
Hapana.
Kama kuna shida sema ili niweze kuagiza vijana waje hapo nyumbani.
Hamna, nilikuwa najua tu nataka kujua unarudi lini.
Wiki moja.
Haya.
Baada ya wiki moja nitakuwa nimerudi.
Haya, sawa.
Nakupenda.
Na mimi pia.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.